Katika video yangu iliyopita nilielezea jicho la kushoto likicheza linamaanisha ishara gani. Kwa wewe ambaye hujaona, ukienda kwenye video zangu za nyuma utaona hilo somo. Leo na kwenda kukuelezea somo hili jipya kwamba jicho lako la kulia likicheza basi linakupa ishara gani. Ulimwengu unajaribu kukupa ishara gani ambayo itatokea kwenye maisha yako. Hello, habari, karibuni katika channel yangu, na kama ni mgeni, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Jicho kucheza. Jicho la kulia au la kushoto likicheza, nimewaambia kwamba ni ulimwengu unajaribu kukupa taarifa juu ya jambo fulani ambalo litatokea ni hivi karibuni au wakati unaokuja, ila ni kitu ambacho kitakutokea. So inabidi ujipange nacho. Na kwenye jicho la kushoto nimeelezea, na leo nipo kwenye kukuelezea jicho lako la kulia. Unakuta mara kwa mara jicho lako la kulia linacheza. Kwa hiyo leo nitakueleza jicho hilo likicheza linakuonyesha ishara gani, namna gani ufanye ili kweli uweze kuipata ishara hiyo kwenye maisha yako. Ulimwengu unajaribu kukupa taarifa mbalimbali, mojawapo sasa ya ishara ambayo ulimwengu unakupa kwa jicho lako la kulia kucheza mara kwa mara, basi ujue kwamba ulimwengu unakupa taarifa au unakupa ishara kwamba mambo yako au mipango yako itakuwa vizuri, mipango yako ambayo unataka kuianza itakamilika bila kikwazo chochote. Na hii ni kwa wote, ni wanawake ni wanaume. Ukiona ishara hii jicho lako la kulia linacheza sana, basi ujue kama kuna jambo ambalo unataka kulifanya, basi ujue litakuwa vizuri, litaonyesha matokeo mazuri. Kama ni biashara unataka kuanzisha, basi jua itaonyesha matokeo mazuri, utapata faida vizuri, mambo yako yatakuwa vizuri. Iwe ni mipango yako ambayo unataka kuianza au ambayo tayari umeshaianza, basi jua ni kitu ambacho ni kizuri kwako na ni kitu ambacho kitakufaa kwenye maisha yako, kwa hiyo uendelee nacho. Mafanikio yapo njiani, kama hujayaona tayari, basi yapo njiani, yanakaribia kuja, yatajidhihirisha kwa wakati wote, lakini ujue kabisa, jiandae kupokea mafanikio hayo, maana tayari ulimwengu umekuonyesha ishara kwamba mafanikio yako yapo njiani, yanakuja kwa ishara ya jicho lako la kulia kuwa linacheza. Tarajia vitu vizuri kwenye maisha yako, sio upande wa pesa wala upande wa mipango ya kufanikiwa, ila hata katika mambo ya kijamii. Tunaweza kusema labda kama wewe umepata mchumba, unaweza ukajua kabisa jicho lako likiwa linacheza kabisa utapata ndoa. Yaani katika mambo yako yote ambayo unayafanya, basi jua kabisa kwamba utafanikiwa. Katika jambo lolote ambalo unataka kulianza, jua inabidi ulianze, maana utafanikiwa. Ila sasa kama wewe jicho lako la kulia linacheza na bado haupati mambo mazuri au hakuna jambo zuri lolote linalokutokea kwenye maisha yako, unapata ishara kama hizo lakini bado hakuna kitu chochote kwenye maisha yako kinachoenda. Hii hali inajitokeza ambapo nyota yako au mwili wako unakuwa haupo sawa. Kwa hiyo mambo yako hayawi sawa kwa sababu ile ishara inajitokeza, ila mwili wako au nyota yako inazuia zile ishara kukufikia au yale mambo kudhihirika kwenye maisha yako. Yale mambo yanakuwa hayakufikii wewe, zile baraka zinakuwa hazikufikii. Ulimwengu unajaribu kukupa ishara kwamba mambo yako yatakuwa vizuri, lakini huoni mambo yako yakiwa vizuri na jicho lako linakuwa linacheza, basi ujue inabidi uanze kushughulikia kwanza mwili wako na nyota yako. Nyota yako inakuwa haipo sawa, mwili wako unakuwa hauko sawa, kiasi kwamba imechafuka, kiasi kwamba inazuia mambo mazuri kufikia wewe mwenyewe direct. Kwa ndio maana ishara zote za mambo yako kuwa mazuri kufunguliwa inaonekana, lakini inakuwa haijidhihirishi kwako kwa sababu mwili wako wenyewe unazuia yale mafanikio kukufikia. Kwa hiyo inabidi uanze kushughulikia mwili wako, tafuta dawa za kusafisha nyota, tafuta dawa za kusafisha mwili wako ili uweze kupokea ishara hizo, mambo yako yaweze kufunguliwa na uweze kuwa mmoja wa watu wanaopokea miujiza wanapokuwa wanapata ishara hizi. Kama mtu mwili wako uko vizuri, nyota yako iko vizuri, unapoona ishara mbalimbali kama hizi za kufunguliwa, za kuona mafanikio, za kupata mafanikio, basi huwa yanatokea haraka na yanakufikia kwa kuwa mwili wako unakuwa upo vizuri. Hilo ndio lilikuwa somo langu la leo. Nilikuwa nataka nikuambie kwamba jicho lako la kulia likicheza basi sio ishara mbaya kabisa, ni ishara nzuri kwenye maisha yako na kwenye Kila kitu ambacho unataka kukifanya. Ila ukiona kwamba mambo hayo mazuri hayakutokei au hayafiki kwako, basi ujue kabisa kwamba mwili wako hauko vizuri, inabidi usafishe mwili wako. Na dawa za kusafisha nyota pia zinapatikana. Mawasiliano yangu huwa naweka namba hapo kwenye comment. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kupata dawa anaweza kanitafuta hapo chini.